Gachagua ni kwamba jopo la majaji watatu lililobuniwa halikubuniwa kisheria. Lakini kwa sasa ni kwamba majaji hao hata hivyo wameamua kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye alikuwa amebuni jopo hilo basi alilibuni kwa kufuata sheria kipengele cha 165. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 159 cha katiba unapata kwamba wanasema ana mamlaka ya kubuni jopo hilo, na ndio maana hapo jana tukaona majaji wakipitisha na wakisema kwamba kesi hiyo itazidi kuendelea na inaendelea hata leo alasiri. Mtazamo wako ni upi? Labda utuelimishe kuhusiana na vipengele hivi vya katiba. Kuna kipengele cha 165 ambacho walalamishi wanatumia, kuna kipengele cha 159 ambacho majaji wanasema kwamba naibu jaji mkuu alikuwa na haki kuunda jopo la aina hili.
Asante sana. Katiba katika kipengele cha 165 inapea Jaji Mkuu Martha Koome responsibility ya kutengeneza hiyo jopo ya kusikiza kesi yoyote ya kisheria ama yoyote inaguzia public interest. Lakini kwa msimamo wangu naona kuwa pia huyo jaji mkuu ako na ruhusa kisheria kudelegate hiyo responsibility kwa mdogo wake ambaye ni Philomena Mwilu. Kwa hivyo
Lakini under what circumstances? Iwapo hayupo kwenye taifa au iwapo ana haki ya kumpatia mwenzake aliye chini yake, iwapo kuna nini?
ndio, iwapo hayuko in a position kutengeneza hilo jopo.
Naam.
Tukiangalia kama hii situation ya hii wakati ilitengenezwa siku ya Jumamosi, na kwa hivyo tunaweza ona kuwa hakuwa mahali alikuwa in a position kutengeneza jopo hilo, na ndio maana alituma barua kwa Philomena Mwilu amsaidie katika ndio kulitengeneza hilo jopo.
Kulibuni jopo lenyewe.
Kwa hivyo mimi naunga mkono korti kuwa hakuna ukiukaji wa sheria uliofanyika katika kubuni hilo jopo, na Philomena Mwilu alikuwa amefuata sheria ipasavyo. Ndio.
Na mawakili wa Rigathi Gachagua wanasema kwamba bado watapambana na suala hili.
Ndio.
Iwapo watapambana, labda ni njia ipi wanaweza kutumia?